Saa cheki manze. As of 2nd March 2016, school board ya the state of Chicago wamedai lazima ukuwe na umeshafanya computer science kabla ugraduate high school. High school. So what is going on? Nasikia pia last year New York walidai wanataka kufunza watoi wao kucode pia. Ilikuwa September, I believe. Wanataka watoi wakigrow up wajue kucode. Poa. Enyewe sisi wa Kenya poa, tunapatiwa comp next year. Watoi wetu wanapatiwa comp next year. But coding kwangu sijaiona ni kaa imekaa, basically haijakam venye inastahili, haijakuwa adopted a lot here in our country. Na hiyo kitu ndio unishtua because saizi ukiangalia venye tunaelekea in terms of saizi it's becoming a more open world. Saizi tunaweza communicate haraka sana, tunaweza fanya nini and all in a fall back to computer infrastructure. So which means in the next like 15 to 20 years, manze mambo itakuwa imebadilika. Haitakuwa ati unaenda kufanya accounting sijui nini ili usurvive kwa hii industry. You need to understand something to do with the computer manze ili ujiendeleze. In whole, ukiangalia ka US, a country wameintroduce kitu inaitwa STEM, where lazima wana encourage watu wakuwe more, wa interact more with mathematics and science. The US inadai iko na like 600,000 jobs za that are computer related, na only 40,000 people wanatoka shule kila mwaka wenye wako na hizo capabilities. Unaona hiyo gap ya around 560,000. So ndio wanaanza kuadapt saizi because unakuta technologies ama zile jobs zenye tunafanya saizi soon enough zinakuja kuwa obsolete. Ikiwa wewe ulikuwa accountant, umenotice ka saizi mabanks wameanza kuchuja wasee wakiencourage watu waanze kutumia ATMs. Si ndio? Ukienda kutoa pale do pale kwa accountant unalipishwa sijui inakuanga robe. Ukienda kutoa kwa ATM ni sijui ni 25 bob. Which means tuna adapt to change. Na ndio ningetaka pia tuone pia Wakenya pia tumeanza ku catch up. Juu sisi ni wajanja sana by the way. No, Wakenya mi wa like very bright people.